Baadhi walikamatwa, baadhi walipigwa vibaya, wakaondolewa, na wengine waliondolewa wakiwa hawajifahamu mpaka wanafika majumbani kwao, na tukaweza kusikia kabisa bungeni mbunge anasema kabisa kwamba mmekosea, mmekosea, mlitakiwa muwapige tena, muwapige waende kule kwao wakiwa wanapumulia kwenye mifumo ya gesi. Lakini ukiangalia kwamba sisi hawa ni majirani zetu, na kinachoendelea ni kwamba tukiachilia mbali ya kwamba tu ni majirani, pia hawa ni watu ambao tunazaa nao, kwa sababu kuna Watanzania ambao wameoa Kenya, kuna Watanzania ambao wanafanya biashara Kenya. Je, Watanzania hawa ambao wanaoishi kule tunawaandalia katika mazingira gani? Labda kwamba hawa watu labda wafanywe kama hawa ambao wanaozungumzwa hapa. Na alafu sasa ukiangalia kwamba mzungumzaji anazungumza akiwa bungeni, tuna maana gani? Haya, tukiangalia kwamba wenzetu wa Kenya wanasema kabisa katika yale mazishi kwamba hata rais ikiwezekana asihudhurie, hata rambirambi yake isichukuliwe. Haya.